Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja.
Jeshi la nchi ya Ukraine lilipitia wakati mgumu sana tangu kuweza kufanyiwa uvamizi na taifa la Urusi katika nchi yao.
Asante.
Hivyo limekuwa likifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba basi nchi yao inabakia salama kutoka katika mikono ya Mrusi ambaye anatumia vifaa vikubwa sana vya kivita ambavyo vinazidi kumfanya Ukraine azidi kurudi nyuma hasa kivita katika taifa lake. Lakini sasa mwisho wa siku Ukraine iliweza kuomba misaada ya silaha kutoka katika mataifa mbalimbali. Nchi ya Canada ilisaidia Ukraine silaha zinazoitwa HIMARS ambazo zipo katika nchi sasa ya Ukraine. Hivyo katika eneo linaloitwa Kadiivka ambalo ni makazi makubwa sana ya muda mrefu hasa kwa jeshi la nchi ya Urusi ambalo lilikuwa likizidi kuhifadhi silaha nyingi sana ambazo zilikuwa zikitumika kuweza kufanya mashambulizi makubwa sana katika nchi ya Ukraine. Na hivyo mwisho wa siku sasa ilikuja kuwa sintofahamu kwa tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 ambapo jeshi sasa la Ukraine kutumia HIMARS ambazo zilitoka nchini Canada zililifanya jeshi la Ukraine lifanye shambulizi kubwa sana hasa katika gara ambalo lilikuwa likihifadhi silaha za kivita katika mji wa Kadiivka, na mwisho wa siku sasa kulifanya jeshi la nchi ya Urusi liweze kusambaratika katika maeneo hayo. Al Jazeera ni chanzo cha habari hii. Mimi naitwa Laba Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.